Hivi unafikiri ni kitu fulani. Miaka 37 amekuwa na tatizo la akili, anasema. Na ninyi wote mnaelewa mtu akikwambia ana tatizo la akili ama ukimuona mtu ana tatizo la akili. Lakini ameletwa mwaka 2000 na
2014 Januari.
Januari. Eleza ikawaje ulipoletwa?
Tangu nimeletwa hapa, yule aliyenileta ni kama chombo kilichofanyika kwa Bwana Yesu kunileta kwa Nabii GeorDavie. Tangu hapo nilipata ufahamu taratibu mpaka naweza nikafika mpaka na sasa hivi nina mwaka wa pili, matatizo hayajanirudia tena. Kwa hiyo nashangaa, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui alininyanyuaje mpaka akanifikisha kwenye madhabahu hii.
Mpaka akakufikisha kwenye madhabahu hii. Hebu eleza ulipokuwa na tatizo la akili, nini kilikuwa kinafanyika? Vitu vibaya, watu walikuwa wanaona unafanya nini?
Naweza nikaingia kanisani nikavuruga, hasira inanijia taratibu, alafu nakuwa kichaa kamili ndani ya siku 15 kwa mwezi, na ni kila mwezi hadi mwaka. Kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kwa jambo lolote la kuwa mzima. Nalishangaa mwaka huu nilipomaliza nikawa mzima, naweza kufanya jambo, natambua hii ni mahindi, hii ni mchanga. Kwa hiyo
Jesus.
walishangaa wakasema amepotea wapi huyu? Kama ni kifo, kifo ni tungemsikia, lakini Mungu alinitetea sana mpaka hawakunijua niko mzima kiasi gani.
Miaka 37. 37 years.
Tatizo lilinipata tangu 1977.
Mwaka 77.
1977 nilipata tatizo la akili. Nilishindwa kuendelea na kibarua niliyokuwa nafanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu akafidia miaka yangu niliyoteseka.
Oh, Jesus, Jesus, Jesus. Mama, nakutamkia kwamba Mungu afidie kila kitu kilichopotea. Tena kwa muda mfupi sana.
Mtumishi wa Mungu.
Kwa muda mfupi sana vitu vyote ulivyopoteza.